Mtu ambaye nilimfahamu sana kwa muda mrefu sana, kwa ajili alipotoka katika chuo kikuu cha Makerere, sisi tulikuwa wadogo sana, akajiunga na wanaharakati wakati huo, marehemu Tom Mboya akawa appointed executive officer wa chama chetu cha KANU. Offices zake zilikuwa hapo Mfangano Street, hapo ndio kulikuwa ni makao makuu ya chama chetu cha KANU, na yeye akawa ni mshauri wa mambo ya kiuchumi na mambo ya kisiasa kwa Bwana Tom Mboya ambaye walifanya kazi karibu karibu na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na wakati alipokuja kwa bunge akiwakilisha Donholm constituency ambayo ni Makadara constituency sasa kule Eastlands, alikuwa appointed waziri wa fedha. Wakati alipokuwa waziri wa fedha alifanya kazi mingi sana. Jambo lilo alifanya la kwanza ilikuwa ni kusaini mkataba kati ya Kenya na OAU. OAU ni Organization of African Unity ambayo ni African Union sasa, katika ile kitengo chake cha Economic Commission for Africa. Yeye ndiye alituingiza huko tukawa kama member state, and up to now we are members of the Economic Commission of Africa ambayo ni inafanya kazi na African Union kule Addis Ababa. Yeye pia katika ile United Nations Commission, Economic Commission ambayo inaangalia mambo ya kiuchumi, ilikuwa ni annual meeting, ilikuwa inakutana kule Brussels, Belgium. Namkumbuka Kibaki sana, yeye ndiye alikuwa anawakilisha mawaziri nchi yetu katika kiwa waziri wa fedha katika mkutano annual meeting ya Brussels ya kuangalia mambo ya uchumi duniani kabla hawajaanza mambo ya G7, G20 na mambo ingine kama hiyo. Kulikuwa na annual meeting ya kuangazia mambo ya uchumi duniani. Kibaki alikuwa anatuwakilisha. Akafika pahali ambapo wakati wa East African Community, tulipokuwa na East African Community, alikuwa anaongoza mawaziri wa Afrika Mashariki katika huo mkutano kule Brussels, Belgium. Alafu akaendelea namna hivyo akiwa waziri wa fedha na waziri wa wafanyikazi wakati huo Ngala Mwendwa na wengine ambao walikuwako wakati huo, Bwana Julius Gikonyo akiwa minister wa trade and industry na Bwana James Osogo Nahwanga akiwa waziri wa local government. Kibaki ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutangaza mambo ya minimum wage, akagazeti hii mshahara. Unaona wafanyikazi wakipigania kila siku, tunataka mshahara ya minimum wage iongozwe, kabla nchi yoyote ya Afrika haijakumbuka maneno kama hiyo. Kenya ilikuwa nchi ya kwanza kuweka mkataba wa minimum wage na kukubaliwa na International Labour Organization kama nchi ambayo imetekeleza zile ILO convention ambazo zinahusiana na mambo ya mishahara ya wafanyikazi ya chini. Kibaki aliendelea namna hivyo. Alifanya katika wizara nyingi, wizara ya nini, wizara za zote alifanya, lakini ile wizara ingine naweza kumkumbuka naye ilikuwa wizara ya afya. Yeye ndiye alitoa gazettement ya mambo ya provision of private medical practice. Sa hizi mahospitali unaona za private, yeye ndiye aliwakubalia kusema ya kwamba sasa zile zahanati za serikali ambazo zilikuwa nyingi kule Kaloleni, Rhodes hapa katika Redway na zingine kule Jericho 24 hours, Makadara na nyingi zingine, moja ilikuwa kule Kangemi, ile ilikuwa ya Dr. Mungai Njoroge Mungai alikuwa na kliniki yake ambazo zilikuwa zinafanya kazi hata usiku. Kibaki alifanya kazi mingi sana ya kuallow Wakenya kuanzisha mahospitali zao na kila kitu akiwa waziri wa afya. Na baadaye nataka kumalizia nikisema ya kwamba alipochukua hatamu wa kuongoza nchi hii mwaka 2002, baada ya miaka alichukua, kama sisi watu wa KANU tumeweka uchumi chini sana, ilikuwa iko minus 2% of our total GDP. Alitumia maajabu sana. Tukifika mwaka 2005 economy yetu ilikuwa iko between 5 and 6% of our total GDP. Tukienda fighting 2007 political disagreement na 2008 we were at 7.1 of our total GDP kwa ajili ya Kibaki. Na 205 banks, 2005 banks zilikuwa zinafanya hawking kwa nana anataka pesa. Ukiwa na payslip unapatiwa milioni 1, milioni 2 kwa ajili pesa ilikuwa mingi wakati wake, na it dilapidated the infrastructure ambayo ilikuwa mbaya yote alitengeneza. Hata Nairobi kulikuwa na potholes kwa streets, yeye Kibaki ndiye alitengeneza hizo. Hata njia yetu ya kwenda kwangu, mimi naishi kwa njia ya Kabarak ya kwenda kwa mzee hayati mzee Moi.
Ilikuwa iko na mapato, Kibaki ndiye alitutengenezea. Na ikifika wakati alipo mwaka 2007, sisi kama wafanyikazi alitutambua akanifanya MBS. 2012 alipokuwa anaondoka akanipa national order na ile National Order of Elder of Burning Spear na wenzangu wengi. Na on top of that, si kama wafanyikazi tutamkumbuka, alitupatia 500 million Kenya shillings kujenga resource center at Tom Mboya Labour College, which is now worth 1 billion Kenya shillings ukiangalia. Sasa sisi tuna mambo mengi sana tunaweza kusema kutoka asubuhi kumkumbuka mwenzetu hayati mzee mdadisi wa kiuchumi katika nchi yetu, Mwai Kibaki ambaye ametuondokea. Yeah.
Kwa hivyo utasema wakati wa uongozi wake wafanyakazi maisha yao iliboreka, mfuko wao ukawa bora zaidi?
Absolutely, Wakenya wote walipata, hata wale ambao ni wafanyabiashara. Kulikuwa na circulation ya currency nyingi, na pia he tamed corruption because Kibaki alikuwa anafanya kazi, ikifika saa 11 anaretire kwa nyumba yake, anaenda kupumzika na wajukuu wake. Hakukuwa na macartels around him. Unajua, ukiwa kiongozi na macartels wako karibu, wana attract, wana kuconvince kuingilia kwa mambo ya biashara ambayo sio sawa, mambo ya kuuliza tenders za serikali, procurement gani unataka kuprocure for government, na hapo ndio hii mambo ya corruption inaanzia, kama ile mliona ya mambo ya Kemri na nini, mambo kama hayo. Na sisi KEMSA, na sisi tunasema Kibaki alijaribu sana kuseal loophole. Jambo lingine, hiyo yeye alikuwa disciplinarian. Kama wewe ni rafiki yake na unasikika kwa mambo isiyo sawa ama unachunguzwa na kuweka kando, ungeliendelea kukaa kwa ofisi yake na wewe na ukikumbuka the best minister of finance tumekuwa na yeye, baada ya yeye alikuwa Mwiraria, lakini Kibaki alimweka kando kwa mambo ya uchunguzi kwa allegation, na wengine wengi ambao walikuwa marafiki zake wa karibu, yeye hakujali. Kama wewe una allegation fulani, anasema usisonge karibu mpaka ufanyiwe uchunguzi, na hiyo ilileta corruption Kenya chini sana.
Asante daktari. Miezi michache kutoka sasa Kenya itakuwa ikielekea katika uchaguzi mkuu, na mengi ambayo unazungumzia kuhusu hayati Mwai Kibaki ni kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kuwasaidia Wakenya na kuboresha maisha ya Wakenya. Sijui ujumbe wako kwa Wakenya wakati kama huu ambapo tunamwomboleza kiongozi huyu ambaye umemsifu sana, wanapowachagua viongozi tunapoelekea katika uchaguzi.
Mimi nafikiria ile price, the heavy price tunaweza kulipa kwa heshima ya Kibaki kwa nchi yetu, tuwe na uchaguzi wa amani. Na pia nawaomba viongozi ambao nawajua sana wanatafuta uongozi, wasiwe watu wa kuavenge na revenge na kusema maneno ya kusema mimi nitaonana na huyu, nitafanya hii, nikipata hii kiti nitanyonga watu, nikifanya hii kiti nitafanya. Ningeliapili sana tuwe na uchaguzi wenye amani kwa heshima yake mzee Mwai Kibaki. Alikuwa mtu wa amani, alikuwa gentleman vile President Uhuru alitoa katika speech yake, alisema Kibaki was the only gentleman in Kenya's politics, and indeed he was. He didn't play it rough. So ningelipendelea sana tumuige na tujaribu sana baada ya uchaguzi wa tarehe 9 ambao mimi kwangu naamini utakuwa wa amani, na tuweke amani kwa ajili wakati matata inapotokea ama fujo yoyote, ni mfanyikazi, mama na mtoto ndio wanaumia. Hakuna wakubwa, wote wanakuwa in safe place. Kwa hivyo tungelipendelea uchaguzi unaokuja tarehe 9 uwe uchaguzi wa amani, tukubaliane hata kama hatushare opinion moja, tukae kama mandugu, na yeyote atakayechukua sio mgeni kutoka nchi ya Kenya, ni Mkenya. Lazima tumkubali na tumumpe support.
Asante.